Bwana mtazamaji wa Costa TV, mambo vipi? Mimi naitwa Emmanuel Fano ile, ripota yako kila wakati na kila muda. Bwana, siku ya jana katika kikao cha bunge, mmoja ya mbunge wa Bunda vijijini alitoa hoja ya kuwa bumu lisitishwe ama bumu litolewe kwa wanafunzi kutokana na wanafunzi kuwepo na ulevi wa hali ya juu, wanafunzi wanashindwa kulitumia bumu lao kulisomea, bado wanatumia bumu katika vitu ambavyo visivyofaa. Bwana, leo niko chuoni kuzungumza na wanafunzi ambao ndio wahusika kamili wa hicho kitu, waende wakatoa hisia zao baada ya taarifa hiyo ama hoja hiyo kutoka. Mimi ni Emmanuel Fano, tuungane pamoja twende tukasikiliza wanafunzi wao wanasema siku ya leo. Bwana, niko na mwanafunzi hapa sasa nikazungumza naye mawili matatu katika hicho nilichokwambia. Bwana, mambo vipi?
Aisee, salamu.
Uko poa?
Niko vizuri.
Unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Jackson Mariko Magoso, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kwa maana ya kozi ya BHLM2.
Bwana, uamuzi wa I mean not uamuzi, hoja ya bunge iliyotoka siku ya jana ya mbunge mmoja kusema kwamba bumu liondolewe kutokana na ulevi. Wewe kama mwanafunzi, hilo bumu likiondolewa, je, kutakuwa na hali gani?
Kwanza naomba nikiri, ni mbunge tunamheshimu wazo yake, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ameviongea sijajua alikuwa analenga nini, kwa sababu ukiangalia alichozungumzia ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi inatakiwa wasipewe ule mkopo kwa sababu ni kitu kinachowafanya wasisome, wanalewa sana, si ndivyo? Sio kweli, kwa sababu ukiangalia kwenye ule mkopo ni kitu ambacho kinawasaidia watu, kwa sababu kile 600,000 ambayo anadai yeye itolewe ni kiasi cha pesa ambacho kinawasaidia watu, wanafanyaje, wanalipa ada, wengine wanajikimu kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo sioni hoja yake kama ina mantiki mimi kama mwanafunzi.
Nini hasa sasa kifanyike kwa wanafunzi ambao wanapata bumu lakini hawalitumii vizuri?
Cha kufanyika ni kwamba firstly huwezi ukampangia mtu jinsi ya kutumia hela, si ndivyo? Kila mtu anakuwa na matumizi yake, ila kikubwa mimi cha kuwashauri wanafunzi wenzangu ni kwamba katika ile 600,000 ambayo tunakuwa tunapewa na bodi ya mkopo, si ndivyo, waitumie kwa manufaa ya kujenga kesho yao na sio kufanyia anasa kama alivyosema mbunge.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Bwana, namshukuru Mwamba kwa muda wake hapa. Tuende kuongea na mwanafunzi mwingine tujue tunafanya nini kingine. Bwana mdada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Rosemary Sungula.
Bwana, nani Sungula?
Rosemary.
Rosemary, issue ya mbunge jana kutoa hoja kwamba bumu lisitishwe. Kwako binafsi unaiona iko sahihi ama si sahihi?
Kwa upande wangu naona sio sahihi kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanatokea kwenye mazingira magumu, wanategemea hilo bumu ili waweze kulipa ada zao na mahitaji yao mengine. Watakapositisha hilo bumu, watasababisha kuna changamoto nyingi zitajitokeza kwa watu ambao wana maisha magumu kama vile wadada na wanaotoka maisha magumu. Wengine wanaweza wakaacha shule kwa sababu watakosa msaada wa kuendeleza nafasi zao na kutimiza ndoto zao kama vijana. Kwa maono yangu naona sio sahihi, ila labda kama watafute mikakati ambayo inaweza ikawasaidia vijana kama vile kuwapa mafunzo kuhusu utumiaji wa bumu na fedha zao wenyewe binafsi. Lakini kwa swala la kusitisha bumu, hapana, kwa sababu kuna vijana wengi watashindwa kutimiza ndoto zao.
Bwana, mimi nikushukuru sana Rosemary.
Asante.
Asante sana. Bwana blaza, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Mimi niko poa kabisa. Niambie.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Erasmus William Mrema.
Bwana, na imani umeiona issue ambayo inatembea mitandaoni, issue ya moja ya mbunge kusema kwamba bumu lisitishwe kwa wanafunzi baadhi ambao wanalitumia vibaya kama kupata pombe ama kulewa. Wewe unaizungumziaje issue, iko sahihi ama iko sahihi?
Unajua kuna vitu vingine vinatafakarisha sana. Kwa mfano, aliyezungumza maneno ni mbunge ambaye anawawakilisha watu labda inawezekana wa jimbo lake zaidi ya watu 200,000, 300,000 au hadi 500,000. Alafu unakuta anatoa mawazo ambayo unajiuliza amefanya utafiti gani wa kumfanya atoe kauli kama hiyo tena kwenye sehemu chombo nyeti kama bunge. Kwanza huwezi kutoa wewe kama mbunge huwezi kusema eti wanafunzi wasitishiwe bumu, wakati bumu ndio maisha ya wanachuo. Tena bumu lenyewe mimi nilijua mbunge atasema liongezwe, yeye anasema lipunguzwe. Kwamba lipunguzwe kwa namna gani? Amechukua sampuli gani kuonyesha kwamba kweli bumu wanachuo wanatumia kwa staili hiyo hapo? Kiukweli sidhani kama angekuwa ni mzazi ambaye anategemea bumu ili mtoto wake asome aweze kula, wakati mwingine watu wako mbali na familia zao. Leo mbunge mwakilishi wa wananchi, tena kwenye chombo kikubwa cha serikali, anakaa na kuzungumza maneno mepesi kabisa kama hayo kwamba bumu lisitishwe. Naomba ajitafakari. Hivi walioweka bumu walikuwa hawana akili kwamba bumu linatakiwa liwepo? Yeye leo anakuja kuongea tu from nowhere kwamba bumu lisitishwe. Nadhani ametukosea sana Watanzania, amewakosea sana wanachuo, na nadhani kwa mtu mstaarabu anapaswa kutoka hadharani kuomba radhi na kufuta kauli yake, kwa sababu sisi tunaomba wanachuo waongeze bumu, kwa sababu maisha yalivyo sasa hivi na maisha ya wanachuo yanawapelekea mpaka watoto wengine kufanya mambo ya ajabu sana huko chuoni. Yeye anakwambia leo bumu lisitishwe, lengo lake hasa ni nini?
Na wanachuo wengi wameonekana kama wanafoka sana hususan kwenye hiyo issue kutokana kwamba bumu ndio kitu ambacho kinawasaidia ukiachana na maisha ambayo wanatoka nyumbani. Wewe kama mlengwa hasa wanachuo, unashauri nini sasa serikali kuhusiana na issue ya bumu?
Mimi nafikiri serikali inapaswa kuangalia upya boom. Manake boom tunaangalia na price inflation, kwa maana ya mfumuko wa bei. Mambo yamebadilika, bei zimeongezeka za vitu, chakula ambacho kikubwa ndo wanafunzi wanakula kila siku kinakuwa na gharama kubwa, maisha yameongezeka. So boom ambalo watu wanachuo wanalipata pia halitoshi. Yaani serikali ingeangalia namna ya kuliongeza ili kuwafanya wanachuo sasa waweze kusoma vizuri na wasiwe na mipango mingine ya kutafuta maisha nje ya lile bumu. Lakini leo mbunge wetu ambaye tunamtegemea yeye ndio akatutetea, akatetea wanachuo, akatetea wanafunzi walio kwenye jimbo lake, anakwambia bumu lisitishwe. Mimi nadhani si sawa. Serikali kupitia Wizara ya Elimu na vitengo vyote vinavyosimamia masuala yote ya mikopo ya wanachuo watafakari, bumu halitoshi.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Bwana, ulikuwa nami muda wote na saa yote, Manuel Fano wa Costa TV. Shukrani sana kwa muda wako na asante sana pia. Usiache kusubscribe na comment na kulike na kushare Costa TV.